Zungumzia sasa kuhusiana na uzi mpya wa mtani wako. Tumeona wametambulisha, je, mmetambulisha jana uzi wenu licha ya wengi kuzungumza mengi kwamba uzi wenu mara si umefanana si na tikiti maji, mara sijui uzi wenu umekuwa si sare za akina mama mama ntilie, lakini leo mnyama katoa uzi wake. Kwako uzi ulivyotazama umeuonaje kwanza uzi wa mnyama?
Hali ndugu mtangazaji, kuna vitu vingine vya vichekesho sana. Unajua kitu unachoniuliza kipo wazi. Na inawezekana hata mwenyewe unajua.
Kwamba
Pale sio umetoa nembo tu.
wametoa
Sio umetoa nembo tu ya prisoner.
wamebandua.
Ewe bandua nembo tu, afu umetangazia wametoa kabisa mbele ya vyombo vya habari kwenye watu ambao wenye akili timamu, waliokwenda shule, physically kila kitu, mnatokea jezi yenu hapo, mnasema jezi hii hapa ni mpya ya kimataifa. Huo upigaji bwana.
Ni ubunifu umetumika.
Ubunifu wapi bwana? Ubunifu wapi? Yaani kama mimi hapa nibandue hapa sababu ubunifu. Mimi hapa nitoe nembo hii hapa, hii hapa FIFA nitoe pap, afu nikwambie hilo backend ya kimataifa, afu jezi mpya. Ile mpya hapa tena mijezi ile ile bwana. Hakuna mpya, mijezi ile ile, hamna ubunifu bwana. Changala macho lile.
Kwa sababu amebandua tu pembeni kidogo.
Wewe bandua pembeni ya prisoner ndo ile ile, ile changala macho, jezi ndo ile ile. Kama mwenye akili ataona kabisa, kama mwenye ushabiki utajua mwenyewe jezi ndo ile ile. Walichokifanya wamebandua hapa. Chata prisoner ndugu mtangazaji. Baada ya kuibandua hii, ali sijui ali wamebandua kama ali kama umechukua nguo ambayo uivaa umebandua hii hapo kana kuifua, afu kaambia tu jamani nguo safi hapa ndo mpya ya kimataifa, ndio alichokifanya Simba. Ni yale yale tu. Mimi naona wakubwa wawili wa focus kwenye mpira tu tupate ushindi, lakini kwenye michezo wamezingua tu yale yale tu.
Huoni kwamba kwa upande fulani ubunifu waliotumia huu mdogo hapa, lakini jezi bado ni zile zile, lakini uzuri ni ule pia.
Ah, sasa si waambie tu ukweli. Yaani kikubwa waambie tu ukweli bwana, jezi ndio ile ile. Hapa tumetoa hii hapa prisoner tu.
Imebadilika tayari.
Yaani prisoner msizidishie bei sasa. Jezi ndio ile ile, washangaa nini?
Kimataifa kimeongezeka kitu cha kafu pale.
Ah, nini kimeongezeka? Chakafu.
Nembo ya kafu imeongezeka.
Kwa tumetoa prisoner tumeweka kafu. Lakini ile jezi ni ile ile ile.
Ile.
Wewe unakataa nini sasa? Kama hutaki si basi. Ah, si wenyewe hawa makolo waseme, si wapo?
Sasa kwenye ile swala ambao wana Simba jana kuna baadhi ya wana Simba walikuwa wanazungumza kuhusiana na jezi zenu wakisema kwamba mmetoa jezi lakini jezi zenu haziwezi kuja kufanana na jezi za kwao. Leo tumeziona jezi hizo hapo. Ni kweli kilichozungumzika kwamba haziwezi kufanana na jezi zao kwa maana jezi zao zitakuwa bora. Kwa hizi tulizoziona ni kweli jezi zao ni bora kuliko zenu.
Unajua wewe. Yaani japokuwa wote mwaka huu wote za kimataifa ni tikiti maji, lakini ubora sisi za kimataifa tumewazidi wao. Tofauti ile ya mwanzo ile.
Yaani unasema zote kwa ujumla kivipi? Na unataka kusema kwamba Yanga pia wamebolonga kwenye swala la kutengeneza jezi?
Sio kubongo, Yanga hajaboronga kutengeneza ubora wa jezi. Ukitizama na hizi ambazo zilikuwepo, wewe mwenye macho yako utajua mwenyewe, mimi sikulazimishi. Na huyu mtani huyu aliyebandua nembo ya Prison hapa, akaweka nembo nyingine ya FIFA, huyu naye mijezi ndio ile ile. Sema sasa tuzoea sio Tanzania bulubulu. Lolote utakalifanya sie twende tu, mradi tupige makofi taifa.
Kikubwa timu yako.
Atimu bwana tu focus kwenye mechi. Yaani kwenye mechi tu focus, lakini tusilazimishane. Jezi ni zile zile tu. Bado yani mimi kwa upeo wangu wa macho yangu bado hatujalitoa tofauti wa jezi timu zote mpaka leo.
Kwa Yanga sasa, Yanga zimebadilishwa nyingi pale. Ukiangalia jezi za msimu ulioisha sio jezi zile za kitofauti kabisa.
Unajua leo nikwambie kuna kitu kimoja. Mbona jezi nilovaa? Sasa tumeamka msimu huu. Unachokifanya wewe umebandua ile nembo ya Yanga hapa, unaibandika upande wa mkono wa kulia afu unasema jezi mpya. Mimi sasa nakuja kishabiki kwa sababu naipenda klabu.
Lakini jezi zenu si mmeziona?
Bora za Yanga, mimi nakwambia japokuwa zote tikiti maji lakini bora za Yanga. Inawezekana wote mataira lakini bora taira huyu wa Yanga. Sio, umeelewa vizuri? Yaani bora jezi ya Yanga pale ukisema hizi tumekwenda kidogo utofauti ule, au sio bwana? Unaweza ukauona. Lakini kwa mtani ndo kazidi kabisa, nikabandua nembo ya Prisoner, kabandika ya FIFA. Haya mkapigwe sana ndugu zetu. Huko mwanzo mlitupiga bao, tipu hii yenu, mimi simo huko.
Nye imebadilisha pale, umeona kuna jezi ya kijani ambayo imekuwa na mistari mistari fulani hivi afu kuna fanya cha cha.
Ile wasema msalaba ile. Ile ambao
Sio msalaba hiyo. Hiyo imekaa mistari mistari imechorwa chorwa hivi cha cha, alafu ikapigwa pa pa na moja ya kijani hiyo. Wote wafanyisha tikiti maji. Kwanza uliona?
Unajua ndugu mtangazaji, kwenye mengi kuna wengi na kwenye wengi kuna mengi. Simuelewa vizuri?
Lakini cha hivyo kuna jezi nyingine imekaa hivi. Pa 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 ya njano kuna kibox katikati, wengi wanakwambia ile ni sawa sana ile nguo ya mantilia wanayojikingia pale mbele pale isiingie uchafu pale, wanaifananisha.
Yaani kwenye madongo kama unajua wewe kitu kimoja, kuna utofauti kwa jezi ambayo ya Yanga au sio bana, yale marogo yaroweka, wewe unaweza ukaja huko na akili zako sasa za tikiti maji hizo, ambako inaweza kata msemaji mwenyewe tikiti maji akili yake katoka na huko anakuja kutofautisha, atofautisha baina ya logo na ubora ile jezi, au utofauti wa jezi hii mpya kimataifa na zile jezi za msimu zilizotolewa. Sio tunachotaka sisi kusema utofauti hapa. Kimebadilika nini?
Kitu gani?
Ndio tumetoa prison na tumeweka FIFA. Wewe mwenyewe macho unaona kabisa tushapigwa hiyo. Haya, kanunue jezi ya kimataifa na haya sijapigwa.
Hamjapigwa nyie.
Hata kama tumepigwa kidogo ile umefumba macho. Unajua unapigwa huku ko, afu huku unacheka. Unajua ile? Ina maana mtu mzima ukipigwa utulie yani. Lakini kiukweli bora hata sisi.
Nyie mna afadhali.
Afadhali asilimia zote.
Hamwezi kushindana nao hapo.
Ah, wewe kwa tipu za kimataifa tumewagonga. Sikwepagi kwenye ukweli, kwa hizi za kimataifa tumewapiga KO.
Afadhali ya nyie.
Hata yani afadhali ya sisi, mimi nakwambia afadhali ya sisi mara 100. Lakini kwa wao wamepigwa bao moja tu, imetolewa hapa nembo, imewekwa FIFA. Wameambiwa kimataifa hii mpya. Makolo kwa tilipu hii tumewagonga kwenye jezi ya mtuwezi.
Mara hapo nyuma pia mligongwa nyie na maana.
Ile ya msimu walitupiga, ile mwasi sikuficha.
Sasa hivi za uso.
Ah, tumewapiga. Hata sio za uso na mikiki tumewagonga kabisa. Serious. Yaani mwaka huu sisi Yanga ni vitu vipya. Yaani unajua uzuri wa viongozi wa Yanga wamestuka. Wale watu wanataka nini na wametuelewa. Sasa hii bwana unaweza kwenda hata kwenu ukaenda nayo ile.
Nyie mnataka nini?
Unakwenda kuolea ile ya Yanga sasa hivi.
Acha bwana. Mtoto unabeba unaondoka nao.
Serious mimi nakwambia. Unabeba mtoto sasa, unabeba mtoto yule ambaye quality.
Kitumbua chenyewe.
Ah, nenda na ile pale tolewa upande ile tolewa prison hapo. Afu ende nayo sio utambua baba mkwe wewe ndio leo kuja nayo juzi. Si ndio ile ya msimu imetolewa hapo.
Unafanyaje?
Tuonekana wewe mweu. Hatuwalazimishi kwa sababu wenyewe ndugu zetu yaani vyovyote wenyewe hata mkipigwa makofi wenyewe kwenu poa, hatuwalazimishi. Lakini kwa jezi hizi za kimataifa mmepigwa zile zile, imetolewa nembo hapa ya prison imewekwa ya FIFA, kipigo kile kile. Yaani nyinyi sasa mmefanywa kuwa mambwela.
Unafanya kuwa
Kuwa mambwela. Unajua mambwela?
Simba.
Binadamu katika mfumo wako wa akili atakuwa kwanza ujifahamu, ujitambue, ujielewe na ujijue wewe ni nani na unachokishangilia kitu gani. Hasa tipu hiyo umefanywa wao mambwela. Yaani ovyo ovyo. Yaani wamefanywa ovyo ovyo.
Wao wamefanya wa ovyo ovyo.
Wa ovyo ovyo live kabisa yani. Yaani hao sasa hivi wamefanywa wao ovyo ovyo. Sio walishangilia sana wakapa sifa. Viongozi wao na akili katika jezi, kumbe wakujua ilikuwa ni mtego. Kwa hiyo za msimu imechukua kapinduliwa, katolewa logo ikawekwa ya FIFA, kaambua mpya. Hii ya kimataifa msimu mpya. Na wenyewe kwenye simu wanatazama macho mara mbili mbili, wanatamani kulia. Lakini watafanyeje na washambua siseme?
Kwa utaenda kununua jezi yao.
Ya nani Simba?
Wataenda kununua jezi zao.
Ah, si vielele.
Wana jezi kama zile.
Zile hizi za kimataifa na zile za msimu rangi ile tizama utaziona ni ile ile moja kasoro nembo hapo. Kwa hiyo ukienda kununua ile pale na akiwa na ile atasema iko wapi sasa, kimataifa iko wapi, ya msimu iko wapi? Penda tofautishe hapa tu FIFA na
Ya kimataifa na msimu tofauti, kwa maana hapa kuna logo ya Prison alafu kuna sasa hivi kuna logo ya
utapata maswala hata kwa mkweo. Atakwambia wewe chizi umeenda kununua jezi ambayo rangi na hii ni moja kasoro hapa, wewe taila.
umenibandikia nini?
Yaani hiyo mambwila, mimi nasema hawa kwa jezi ile pale wamekuwa mambwila.
Sasa kwa kumalizia malizia swali la kusema sasa.
Kwa kumalizia malizia mtu mzima kwenye swala la jezi tumwapiga KO. Pene kwa goli KO tumewagonga.
Umewapiga.
Tumewapiga. Yaani hii tumewapiga kweupe. Yaani ukienda kununua jezi ile pale rangi iliyotolewa nembo hapa mshabiki wa Simba, wewe mbwila. Yaani wewe wa hovyo hovyo.
Ongea na mashabiki zako sasa waya.
Washabiki wa Yanga kama kawaida sisi kesho kutwa kichapo tu, hamna cha Mwarabu, sio wenyewe Waarabu. Yaani kikubwa mshikamano na tuwe na umoja. Tusitengane tengane katika swala moja. Kwa sababu wote tunapeleka gurudumu moja. Dar es Salaam Yanga African. Nyuma mwiko daima mbele hiyo.
Daima mbele.
Haina kutazama mwiko, au sio?
Sawa sawa.
Waambie jamaa zao na waseme kama hiyo kama wanayo.
Hawana.
Wapi?
Sasa.
Yaani kikwambia maana yake nini? Mtoto kwa baba, wanasema mtoto kwa mama akui. Hawa wametoka ubavuni mwetu. Sisi ndio wa kwanza kuumbwa. Na maana hawa ndio kina Hawa, sisi ndio kina Adamu. Wewe uelewi? Na ndio maana mijezi yao wamepigwa.
Sasa hapo nimekuelewa, naomba niseme shukrani sana.
Mimi nawatakia kila la heri. Kwanza tuombe dua hata waliko hospitali, Mungu awajalie wapone, na sisi wenye afya njema tuseme amin.
Inshallah.
Amin.